Tunaambiwa kuhusu akiba. Akiba hiyo akiba inabidi uwe nayo. Akiba, akiba, akiba. Lakini akiba ni nini jamani? Akiba ni ile hela ambayo unaitoa kabla ya matumizi. Sawa, sio hela unaoitoa baada ya matumizi, ile sio akiba. Akiba ni hela ambayo inatoka kwa lengo moja la kuwekwa kwa muda fulani ili ikidhi haja fulani. Watu wengi tunachanganya kati ya akiba na hela ya dharura. Watu wengi tunatumia akiba zetu kwenye dharura. Kuna hela ya dharura na akiba. Akiba ni hela ambayo inakuwepo pale bila kuwa distracted au bila kusumbuliwa na dharura. Hela ya dharura ni hela ya dharura. Una dharura. Mfano mdogo tu, umepokea hela yako, tuseme laki, sawa. Kwenye laki yako unatakiwa uwe na hela ya akiba, hela ya dharura, hela ya matumizi, sijui expenses zinaitwa, na mengine na makorokocho mengine yote. Lakini akiba ni hela ambayo ikogi kule, na kuna akiba zinazowekwa kwa malengo fulani. Ninaweka akiba ya mtoto wangu, sio kwamba mtoto wangu akikosa ada natumia akiba yake kulipia ada. Akiba yake ni kwamba hii itafanya like it's a saving, kwamba ninamwekea saving kwamba akifikisha miaka 22, 23, 24 at least awe na starting point ya maisha yake. Hiyo ni akiba ya mtoto wako. Kwa hiyo haijalishi kwamba yule mtoto akikosa ada utatumia ile akiba kukava ada. Kunatakiwa kuwe na akiba yake na hela yake ya kusave. Wewe una akiba yako. Watu wengi wanasema, oh, mimi kikoba kinanipa akiba. No. Kikoba ni hela unayoikusanya kwa ajili ya matumizi. Watu wengi tukishavunja kikoba pale, ile hela yote inatumika. Inakuwa ni hela uliokusanya kwa ajili ya matumizi, lakini sio kwa ajili ya akiba. Wachache sana wanatoa percent inaenda kwenye akaunti zao kama akiba. Wengi umepokea milioni 2, utailipia ada, utailipia kodi, done. So akiba ni hela ambayo haibi distracted na kitu chochote. Na watu wengi hatuna hiyo hela. Tunasema ni saving, lakini inapokuja dharura, mtu anaumwa unatoa, sijui unataka kununua nini unatoa. Hakikisha una akiba. Akiba ni hela ile ambayo haiguswi, yaani haiguswi hata itokee nini, haiguswi. Watu wengi they don't get that. Watu wanasema nimeuguliwa, oh nimefanyaje? Yes, kuna situations, lakini kwenye hela zako ni lazima uweke situations. Akiba ni hela ya mwisho kuguswa sana. Yaani umemaliza kila kitu ndio unaenda kugusa akiba. Lakini most of the time we just use the money and tunasema oh nimeweka akiba. No, muda mwingi hatuweki akiba. Muda mwingi tunawekaga hela tukazitumie baadaye. Hiyo sio akiba. Kwa nina hope watu mmejifunza kidogo kuhusu akiba.